Rais wa Marekani Donald Trump anasema ndege za Venezuela zitadunguliwa iwapo zitahatarisha meli za Marekani. Rais huyo wa Marekani Bwana Trump ameonya kwamba iwapo ndege za Venezuela zitaruka juu ya meli za wanamaji za Marekani na kutuweka katika hali ya hatari, zitadunguliwa. Onyo lake linakuja baada ya Venezuela kurusha ndege za kijeshi karibu na meli ya Marekani kutoka Amerika ya Kusini kwa mara ya kwanza ndani ya siku mbili, maafisa wa Marekani waliambia mshirika wa BBC wa Marekani CBS News. Hata hivyo, ripoti zilieleza kuwa ni kutokana na Marekani kupitia Rais Donald Trump kusema kwamba atazishambulia meli za Venezuela na ikilazimika atafanya mashambulizi ndani ya Venezuela kwa ajili ya kuharibu mpango wa madawa ya kulevya. Katika siku za hivi karibuni, Marekani ilishambulia meli moja ambayo ilishuku kubeba dawa za kulevya kutoka Venezuela iliyoendeshwa na genge na kuua takribani watu 11. Rais Nicolas Maduro amesema madai ya Marekani kuhusu Venezuela si ya kweli na kwamba tofauti kati ya nchi hizo hazihalalishi mgogoro wa kijeshi. Venezuela daima imekuwa tayari kuzungumza, kushiriki katika mazungumzo, lakini tunadai heshima kwanza, aliongeza Maduro. Alipoulizwa na waandishi wa habari katika ofisi ya Oval siku ya Ijumaa nini ambacho kinaenda kufanywa na Marekani na nini kitatokea ikiwa ndege za Venezuela zitaruka juu ya meli za Marekani tena, Trump alisema Venezuela itakuwa katika matatizo. Trump alimwambia jenerali wake aliyesimama kando yake kwamba anaweza kufanya chochote anachotaka ikiwa hali itazidi. Tangu arejee ofisini mwezi Januari, Trump amekuwa akizidisha juhudi zake za kupambana na ulanguzi wa dawa za kulevya huko Amerika Kusini. Maduro ameishutumu Marekani kwa kutaka mabadiliko ya serikali kupitia vitisho vya kijeshi. Kadhalika, Maduro amesema kwamba yote ambayo yanaelezwa na rais wa Marekani Donald Trump ni maneno ya uongo, hakuna ukweli juu ya hayo. Kadhalika ametolea mfano wa kile kilichotokea nchini Iraq mwaka 2003 ambapo serikali ya Marekani ilifanya mashambulizi ya taifa hilo la Iraq bila changamoto yoyote na bila kuwepo kwa tatizo lolote, mradi tu ilikuwa na mipango yake maalum, na ndicho ambacho Maduro anaeleza inataka kufanywa na rais wa sasa wa Marekani Donald Trump, kutaka kuishambulia Venezuela. Huku bwana Maduro akisema kwamba yupo tayari kwa ajili ya mapambano wakati wowote na yupo tayari kupambana na ameyaweka tayari majeshi yake kwa ajili ya mapambano dhidi ya Marekani. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ya bwana rais wa Marekani Donald Trump akizungumzia juu ya kile kinachoendelea kati yake na Venezuela, ambapo anasema kwamba ikiwa ndege za Venezuela zitapita katika anga ambapo meli za Marekani zipo, basi zitashambuliwa. Endelea kuwa nasi, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani kupitia hapa hapa The World News.